Andikia nkwariria.
Ile kitu ningesema kwanza kabla ya mambo yote ni nataka Kithure Kindiki na rais wetu President William Ruto afikiwe na hii message leo. Hapa Nyaki East sisi ni kama sijui kama tulitenda dhambi ama tulifanya namna gani, manake viongozi waliochaguliwa Nyaki East kila mtu after kupata kura aliondoka na akaenda kivyake. Mheshimiwa Rahim Dawood hatumuoni. Josphat Kinyua Muna haonekani. Hii Nyaki East sisi ni kama mayatima. Na nimeamua mimi kama nominated MCA ambaye alipewa kiti na chama cha UDA, nifanyie wananchi kazi, nifanye kazi ya oversight, nitembee mashinani, nione ni kazi gani wananchi wajafanyiwa, ndiposa niweze kuambia the current government kama Mutuma M'Ethingia and Linda Kiome zile shinda watu wanapitia mashinani. Hii shule Kithure Kindiki akifikiwa na hii message, hii ECD class hakuna, ni za mabati na pesa ilitolewa, lakini class haijajengwa. Hiyo choo ukienda pale boy child hana choo. Hiyo choo watoto wakikojoa mkojo inawafuata mpaka kwa miguu. Kithure Kindiki, tusaidie na hii serikali yetu, tuone vile tutafanya ili hao watoto waweze kusaidiwa, wajengewe shule na waweze kujengewa choo. Ningeomba Kithure Kindiki na rais wetu, kuna maji ilichimbwa hapa. Hii maji iko na 40 years wakati wa president wetu Moi. Hii maji mpaka wa leo, kila mwanasiasa akikuja kuomba kura nitawawekea maji. Kila mwanasiasa akitoka wapi nitawawekea maji. Muhindi wasungu wakikuja nitawawekea maji. Sasa hii maji miaka ni 40 saa hii. Hii maji rais wetu Kithure Kindiki, nataka kabla Meru ijakuwa city, kujeni mtusaidie sisi kama community wa Nyaki East, mtusaidie tupate maji. Manake kiongozi wetu aliyochaguliwa Rahim Dawood, Josphat Muna, wote walipotea.
Hapa hatuna vyoo, hatuna choo ya vijana, ni tu mtu wetu ule ako na huruma ndiye amejitolea kujenga choo. Wazazi hapa hata feeding program wanatoa vitu vyao. So nataka kuomba tu serikali iingilie ndio hawa wazazi wasije wakalemewa sana.
Kwa majina naitwa Jesse Mutwiri, mimi ni mkaaji wa North Imenti Sub County, na siku ya leo niko hapa shule ya msingi ya Mbirikene ambayo tumekuja hapa tukiwa tumeungana na viongozi all fraternity wa Mbirikene kwa sababu ya Honorable Mheshimiwa Faith ambaye ni rafiki, ameona shule ya Mbirikene watoto wa vijana ama watoto wa kiume hawana pahali pa kujisaidia, ile tunasema ni choo. Lakini tukiangalia hii shule, kiongozi aliyejengea wanafunzi wa kike choo ambayo iko pale alisahau na vijana. Na ndio tunasema, na mimi nasema kupitia nikiwa na ruhusa ya wazazi wa hapa, niongea ya maneno na niweze kusema ya kwamba lazima Boy Child awe na choo hapa shule ya Mbirikene. Kweli si kweli? Kweli. Niseme nisiseme? Sema. Na nikasema na nimesema, mheshimiwa ambaye ako na CDF waache kuharibia President William Ruto jina ya kwamba mpaka rais ameonekana afanyi kazi, na ilihali ni wabunge wafanye nini? Kazi yao. Kazi ya kujenga choo. Ruto ndiye atakuja kujenga choo? Hapana. Ni Kindiki atakuja? Hapana. Lakini pesa ziko na lazima hii shule iweze kujengewa choo ambayo ni choo ya vijana. Na vile vile nimesikia pia Walimu wako na shida ya choo, na pia choo tunasema na tunaomba iweze kujengwa na pesa ya serikali. Jambo la mwisho, na hii shule wazazi kupitia mwenyekiti wa shule hii Mr. Joshua wameandaa mchango tarehe 16 kuchanga pesa za kujenga hii shule. Na mimi nataka kusema kama hii harambee itaendelea pasipo viongozi kuja hapa na kutekeleza lile jambo ambalo linachangia pesa kulihusu, sisi na hao wazazi tutatoka kwa barabara. Kweli si kweli? Kweli. Hawa wazazi wa hapa kama watachanga pesa za kujenga shule ambayo ni ya serikali na imetengewa pesa, labda fee iweze kupunguzwa. Si ni kweli? Kweli. Na hiyo ndio nasema nikiwa Jesse Mutwiri, hii hatutakubali. Lazima viongozi wakuje hapa with an immediate effect, without apology.